Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayati alkiram. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Allahumma anfa'na bil Qur'anil azim wa ummana bil ghufran wa najjina minan nar bil Qur'an. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa humumina wa ghumumina wa dhihaban li sayyi'atina. Allahumma ij'al al-Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri munisa wa 'ala as-sirati nuran wa fil jannati rafiqan wa minan nari sitran wa hijaban wa ila al-khairati kulliha dalilan. Faktubna Allahumma ala tamamin wa ada'an bil qalbi wal lisan. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a ila akhir al-aya. Hakika leo ni awwal yawmin min shahri Ramadan, ni siku ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kikao hiki chetu hapa ni kikao ambacho tunafaidishana na kukumbushana yaloambatana na ahkam zinazoambatana na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna tafsiri na kuzifanyia tafsiri, kuzitafsiri na kuzipambanua zile aya zilizoeleza ahkamu za sharia zilizoko ndani ya Qur'an. Kwa kuwa leo ni siku ya kwanza na tuko ndani ya ibada ya somo, ningependa kidogo tuzungumzie ahkamu zinazoambatana na ibada hii ya somo. Somo wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam haikuwepo kwa kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipewa utume kwa miaka 13, bado hajafaradhiwa kufunga. Akiwa na miaka 53 mtume umri wake bado hajafaradhiwa kufunga. Mtume akahama baada akiwa na umri wa miaka 53, akahama akenda Madina, akakaa Madina miaka miwili, akafikisha umri wake mtume miaka 55. Na wakati yeye yuwalingania dini hii ya Kiislamu kwa umri wa miaka 15, baada alipopewa utume miaka 40, bado ilikuwa hajafaradhiwa funga hii tunaoifunga ya somo. Baada ya mtume kuhama Madina kwa miaka miwili, asana thania min alhijra, mwaka wa pili mtume kuingia Madina, ndio mwaka ukafaradhiwa kufunga. Na mtume sallallahu alayhi wasallam akawahi kufunga baada ya kufaradhiwa 9 Ramadhanat. Mtume akafunga Ramadhani 9 katika umri wake baada ya kufaradhiwa somo. Zilipoteremka zile aya Katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ilikuwa ni mwaka wa pili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ibada hii ni ibada ambao walikuwa wakiifanya umma waliopita kabla yetu sisi, na katika akwali za kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga, akiifunga kabla ya kufaradhiwa hii somu ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga zile ayyamul bid, zile siku tatu nyeupe, alikuwa akizifunga zile kabla ya kufaradhiwa somu ya Ramadhani. Alikuwa akizifunga zile kabla ya hijra, kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina, zile ayyamul bid. Na alipoingia Madina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeka sunna ya kufunga saumu Ashura, kufunga siku ya nini? Ya Ashura. Ilikuwepo saumu hii kabla ya kufaradhiwa saumu ya nini? Ya kufunga hii, ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni saumu Mtume alikuwa akizifunga, na ndipo ilipofaradhiwa saumu hii, akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikum, sasa mmefaradhiwa nyinyi kufunga mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa umma wa mitume waliopita kabla ya huu umma wako, ummati Muhammad. Walifaradhiwa kufunga vipi? Kwao ilikuwa ni faradhi umma uliopita. Lafdhul fardhiya, temko la faradhi ilikuwa ni faradhi kwao, kama vile kwetu ni faradhi. Walakin nau'ul fardhiya, sampuli ya ufaradhi wao na wetu ulikuwa ni tofauti. Wao kuna waliofaradhiwa kufunga siku moja, kuna waliofaradhiwa kufunga siku tatu kama vile aqwal, kuna waliofaradhiwa kufunga siku 40, kuna waliofaradhiwa kufunga namna walivyofaradhiwa. Kwa hivyo alfardhia ipo katika umma uliopita, lakini namna ya kufaradhiwa ni tofauti. Sisi tukaja tukafaradhiwa kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Aya iliyofuatia ikabainisha mwezi wa sisi ambao tunatakiwa kuufunga. Huu mwaka wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, ulama wanaujua kama as-sana tashri'at, ndio mwaka ulioanza sharia, kuletwa sharia nyingi katika Uislamu. Miongoni mwao mwaka wa kuletwa sharia katika Uislamu kwanza ni al-idhnu bil-qital. Waislamu mwaka huu wa pili walipewa idhni ya vita, sababu walikuwa bado hawajaruhusiwa kupigana, wananyanyaswa na Makureish, wananyanyaswa na watu wa Maka, lakini Mwenyezi Mungu hajateremsha amri kwamba mmeruhusiwa kupigana. Lakini hii aya, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, amri hii na sharia hii ya Waislamu kuruhusiwa kuingia katika jihadi ilishariishwa katika mwaka wa pili. Mwaka wa pili ulama tarikh wanauita kama as-sana tashri'at, mwaka wa kuwekwa sharia nyingi katika Uislamu. As-sana thania ndio mwaka wa tahwilul qibla, kubadilishwa kibla. Leo hatuelekei tena Baitul Maqdis, tunaelekea Al-Kaaba. Min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Hizi aya ziliteremka katika as-sana thania, mwaka wa pili. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram, elekeza uso wako sasa katika upande wa Masjidil Haram. Ilikuwa ni sana thania min al-hijra. Katika mwaka wa pili wa hijra Hiya sana allati furidat fiha zakatul fitri, ndio mwaka uliofaradhiwa sisi kutoa zaka za nini? Zaka za fitri. Furidat fi sana thaniya, zaka za fitri zilifaradhiwa katika mwaka wa pili. Baada ya kumaliza somo ikafuatia zakatul fitri. Asana thaniya min alhijra, Muislamu afaa ijue tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna utamu wake. Asana thaniya min alhijra, mwaka wa pili wa kugura Mtume, hiya sana allati furidat fiha zakatul mal, ndio mwaka uliofaradhiwa zaka za nini? Za mali. Leo watu wote watoa zaka, lakini zaka za mali zilifaradhiwa katika mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Asana thaniya min alhijra, mwaka wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama, hiya sanatu allati furidat fiha siyam, ndio mwaka uliofaradhiwa kufanyaje? Kufunga. Na mengine mingi yaliyofaradhiwa katika sana thania min alhijra. Hata mashruu aladhan, kuwekwa adhan, hii adhani tunaoadhini Allahu akbar Allahu akbar, fi sana thania min alhijra, ilipatikana katika mwaka wa pili wa kufanyaje? Wa kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na saumu ni katika sharia tulizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwaka wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina. Saumu ni ibada iko na arkan. Kama unafunga kama Muislamu, ni juu yako kujua nguzo za hiyo saumu uliyoifunga. Umeamka na saumu, lakini je, ukiulizwa saumu uliofunga iko na nguzo ngapi? Na ni kitu rahisi, lakini kwa kuwa hujafanya istitlaa kujua ibada unaifanya imebeba nguzo gani, inakuwa ni ngumu kwako. Ulama wanasema ibada ya somo iko na nguzo tatu, na baadhi ya ulama wanasema ibada ya somo iko na nguzo mbili, ile ya tatu wameiacha. Lakini alhasil zinaingiliana baadhi yao juu ya baadhi. Ibada ya somo tuseme ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni as-saim, mwenye kufunga. Lazima kuitekeleza ibada hii ya somo upatikane as-saim, mwenye kuifunga ile somo. Sasa wewe ni nguzo pia katika somo, ujue. Na wewe wafunga na hujui kuwa wewe ni nguzo ya somo. Wewe ni nguzo ya somo. Wewe umepatikana kuitekeleza hii ibada. Baadhi ya ulama wamesema upatikane as-saim, mwenye kuifunga ile somo. Na as-saim ni nani? Ana sharti zake, ulama wameziweka, lazima awe mtu wa aina kadha, na tutakuja kueleza katika shurutu somo. Nguzo ya pili ni al-imsak. Al-imsak, kujiziwia na kula. Hiyo ni nguzo katika somo. Ni maana ukitojiziwia na kula, somo yako itafanyaje? Na al-imsak li zamanin muhaddad, ujiziwie na kula kwa zama maalum, min tulu'i al-fajri as-sadiq, kutoka ikitokezea alfajiri ya ukweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Lazima uwe na imsak, ujiziwie na kitu chochote kisiingie ndani kitakachokuwa kitavunga somo yako kama hiyo. Mwenyezi Mungu alisema haya kwamba ni nguzo katika nguzo, asema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Wakati wa kufunga, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka itokezee alfajiri ya ukweli. Kisha asema Mwenyezi Mungu thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha endelezeni mchana mzima mukae na imsak, na nguzo hii ya imsak ila al-layli, ay ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Nguzo ya tatu katika arkanu saum, uzishike hizi, ni an-niyya, ni kutia nia ya kufunga. Ni lazima utie nia ya saum.
Uwezi, ibada ya somo haiwezi kufungwa bila nia, lazima utie nia. Sasa ulama wanakhtalifiana katika kaifiyati nia, namna ya kuitia nia, na ulama wamekuwa mutashaddidun katika masala haya. Mmoja wao ni al-Imamu Shafi'i. Katika madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i ni lazima kila usiku utie nia, kwa hadithi iliyopokewa, man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala sawma la, yule ambaye hatalala usiku akitia nia, basi akiamka asubuhi yeye hana nini? Hana saumu. Kwa hiyo lazima ulale na nia, kila siku utie nia usiku lazima, na hakuna sharti ya nia kwamba ni lazima utie alfajiri kabla hujapambauka. La, wanasema hata baada al-iftar, pale magharibi kisha kula ile tende ya kwanza tu ukatia nia kabisa, inasihi nia kama hiyo, au utie baada ya tarawih, au utie baada ya daku. Hakuna wakati maalum ya kuitia nini, ya kuitia ile nia. Madamu wewe ushafungua saum, basi waweza ukatia nia. Lakini mina ulama wamekuwa sahali kutusaidishia ibada hii ya kutia nia. Anasema inawezekana wewe ukatia nia mwanzo wa Ramadhani, ukatia nia kufunga Ramadhani yote kwa usiku ile moja, natia nia insha Allah kufunga Ramadhani yote. Kwa hiyo kila siku ukiamka wewe tayari ile nia yako ya kwanza imetosheleza kuendelea, haina haja kila siku na wetu soma ghadi ana ada min yawm shahr Ramadhan, haina haja tikrari hii. Ile nia yako ya mwanzo ulitia, muhimu huwa unafuza nao tu kila usiku, unajiambia kwamba mimi kesho ni somo. Na ulama wametuwekea sahali katika masala kama haya, kwa kuwa tu tujue kwamba nia ni nguzo katika nguzo za nini? Za somo. Innamal a'malu binniyat, amali zote zinazingatiwa nia, na somo ni amal ambao miongoni mwa nguzo za somo ni an-niyya, ni kulala na nia. Ukiamka uamke na nia ya kufunga. Hizo ni nguzo tatu za somo, tutazipita kwa haraka haraka bila tafsiri kubwa sana, maneno ambao mingi na hoja nyingi na hadithi nyingi walizozieleza wanazuoni, lakini almuhim tukukusanyie kwa ufupi tu uweze kujua kwamba nia ni lazima, ni nguzo katika nguzo za nini? Za somo. Twende katika ibada hii, baada ya kwamba ina nguzo, pia vile vile ina shuruti, ina shuruti zake. Miongoni mwa sharti za ule mtu wa kwanza tuliosema ni nguzo ambaye upatikane as-saimi, mwenye kufunga. Sharti zake yule mwenye kufunga ni lazima awe ni muslim, alislam. Sharti ya saumu kusihi na kulazimika ni lazima mwenye kufunga awe nani? Muislamu. Lao asiyekuwa muislamu ambao hajatamka la ilaha illa Allah, atafunga mwezi mzima wa Ramadhan, saumu yake haiswihi. Saumu yake ifanyaje? Haiswihi, kwa sababu hakuna kinachowaziwia wasokuwa Waislamu kutakabaliwa amali zao kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa wao hawajatamka nini? La ilaha. Lazima awe Muislamu. Asokuwa Muislamu akafanya amali yoyote njema yoyote itakayokuwa ni mzuri. Mwaka jana, mwaka wa 2024, miezi kadhaa iliyopita, tulimzika mtu ambaye watu wote walisikitika. Percentage kubwa ya watu wa Mombasa wamefaidika na khairati zake. Akenda akachomwa, lakini mfanya khairati nyingi sana, kutoa tena kweli kweli, yuwatoa wala hajali, kama ambao kwamba la yakhsha alfaqra, hawaogopi fukara. Shekhe, milioni kadhaa kwa siku azitoa kwa kuwapatia watu cash, kwa kuwalisha watu chakula, kwa kuwalipia watu mabili ya hospitali, kwa kuwalipia vijana mafizi ya shule, basari nyingi sana. Sasa hizi imekatika katika zote, hakuna, kwa sababu aliyekuwepo akifanya ile amekufa. Baada ya kufa kwake alichomwa, twamjua sote, hatuna haja kumtaja kwa majina.
Twamjua sote, amefanya makubwa sana ambao ya katika khairati nyingi sana kutoa. Hii Mombasa yote utembeapo ni athari yake. Kuta zote zimejengwa za mashule, za mapolisi, za masehemu mbalimbali. Hii Mombasa imeng'ara. Lakini khairati hizi zote alizofanya hazina wizani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamlipa hapa hapa ulimwenguni kwa ule uzuri anaofanya, lakini kesho kwamba atapata thawabu itakuwa katika mizani ya mema yake ya yaumul qiyama, hana kitu. Mwenyezi Mungu asema mathalul ladhina, wale mfano wa wale ambao kwamba waliomkufuru Mwenyezi Mungu, a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, amali zao zote wanazofanya wale ambao hawajasema la ilaha illa Allah, amali zao ni kasarabin biqi'a, ni kama mangati iliyopo katika jangwa. Unajua mangati? Mangati ni wakati watembea, wakati wa jua kali, barabara wewe wapeleka gari, ukiangalia mbele waona kama kuna maji, wanaita water vapor. Au ukiwa kwenye majangwa, wakati unatembea jua kali, utaona kama mbele kuna nini? Kuna maji. Yahsabuhu dhamanu ma, yule mwenye kiu Mwenyezi Mungu asema aona kama mbele kuna nini? Kuna maji. Kumbe ni sarab, ni ile water vapor tu ya jua kali, ya mvutuko wa ardhi na joto la ardhi, na maji yale yanatoka kwenye ardhi yanapanda kwenye mbingu. Kila ukienda mbele hakuna kitu. Ndio mfano wa matendo wanaoyafanya hawa wasiokuwa Waislamu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema a'maluhum, Mwenyezi Mungu asema amali zao karamadin ishtaddat bihim ar-rihu fi yawmin 'asif. Mwenyezi Mungu asema amali za wasiokuwa Waislamu, mema mazuri wanaoyafanya, hata Mwenyezi Mungu hajakataa kuwa hawafanyi mazuri. Mwenyezi Mungu hajakataa kuwa hawafanyi nini? Mazuri. Na ikiwa tutakataa wasiokuwa Waislamu hawafanyi mazuri, tutakataa mazuri aliyofanya Abu Talib kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib hakuwa Muislamu, lakini mazuri yalioje kumuhami na kumtetea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akafa. Ammi yake Abu Talib na iwasikitika kwamba ammi yangu amefanya mazuri mno kumtetea, lakini amekufa akiwa hakuwa nani? Mwenyezi Mungu kwa huzuni yake kusikitika bwana Mtume kwa kuwa ammi yangu amefariki na hakusema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia usihuzunike, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kwa mazuri wanafanya mazuri na Mwenyezi Mungu anayaona kwa kweli ni mazuri wanayofanya, lakini kwa sababu hawana la ilaha illa Allah, mazuri yale hayawezi kuwa na ajiri kesho mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'maluhum, amali zao kama mfano wa jivu, Mwenyezi Mungu asema, iliyokuwa katika kawanda, kisha ukaja upepo mkali unaovuma kwenye lile jivu, jivu kama lile litabakia, itafanyaje? Kwa hiyo amali zao, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kwa hivyo sio Muislamu hata akifanya amali nzuri, ile amali kwa sababu hana la ilaha illa Allah haina ajiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika sharti za saum ya kwanza ni al-Islam, lazima wewe mwenye kufunga uwe Muislamu, ndio amali yako iweze kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ni al-bulugh, kubalighi. Lazima uwe umefika umri wa baligh. Ikiwa haujabalighi bado hujalazimika na somo, hujawajibika na kufunga. Watoto wadogo wale walioko miaka 14, 13 na kwenda chini hawajalazimika na kufunga. Hata akila katika mchana wa Ramadhani hapati nini? Madhambi. Kibarobaro cha miaka 14 akiwa yuwala hapati madhambi. Lakini sisi Uislamu umetupa namna ya kuwafundisha hawa vijana, lazima tumfundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada kubwa zaidi ya saum ni ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwafunze watoto wetu kuswala ikiwa na miaka mingapi? 7.
Tuwafunze wakiwa na miaka 7 na tuwapige kwa kuiata sala wakiwa na miaka mingapi? Wakiwa na miaka 10. Vile vile somo tuwafunze wakiwa na miaka 7. Funga mpaka saa 4 asubuhi, leo hakuna chai, akiwa na miaka 7. Funga mpaka saa 6 akiwa na miaka 10. Haya, utafunga leo mpaka adhuhuri au utafunga mpaka alasiri, kisha kusali asri darasani, wewe utakunywa chai. Unamfundisha namna hiyo. Mtoto wa miaka 10 aweza kufunga. Wewe bwana, Ramadhani hii utafunga siku 5, wewe utafunga siku 10. Wewe unampa yale mazoezi, ni kumfundisha katika ile ibada, ajue kwamba kuna namna ya kuifunga ibada hii, lakini yeye halazimiki na kufanyaje na kufunga. Kwa hiyo albulugh, kubaligh. Sharti ya tatu ni al-aqlu, kuwa na akili. Lazima mwenye kufunga awe na akili zake. Mwandazimu hawajibiki na kufanyaje na kufunga. Mwandazimu ukimwona yuwala barabarani usishangae bwana, ukasema bora yule yuwala na ni Muislamu. Yule ni mwandazimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuondoshea wajibu wa somo, halazimiki. Kwa kuwa mna mwandazimu nyumbani, akili zake si mzuri, basi mwalazimisha kufunga. Msimlazimishe, mwateni achafue chafue, ikifika asubuhi zile zilizobakia zoe zoe, mwateni ale. Na ni mafunzo. Ikiwa kuna mwenzenu katika family akili zake si mzuri, msimlazimishe na kufunga. Ajulikana huyu akili zake si, mwacheni ale. Na Mwenyezi Mungu ndo amemruhusu. Asema katika kaida ya kiusul al-fiqh, idha akhadha ma auhaba, pindi Mwenyezi Mungu anapotukua kile kitu ambacho ni hiba amempatia mwanadamu. Sisi wanadamu kuna kitu tumepewa kwetu ni hiba ambao hawakupewa viumbwa vingine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu akichukua ile hiba yake, basi asqata ma aujaba, kupomosha kile kilichokuwa ni wajibu kwa sababu ya ile hiba, ambao hiba ni nini? Ni al-aqlu. Ndio hiba Mwenyezi Mungu aliyotupatia. Kwa Mwenyezi Mungu anapoichukua ile hiba ambayo ni akili, basi yale yaliyokuwa ni wajibu yote hubomoka. Mwandazimu halazimiki kuswali, halazimiki kufunga, halazimiki kwenda kufanya ibada ya haji, halazimiki ibada zote, halazimiki yeye, isipokuwa alhuququl insania, ibada zilizoambatana na haki ya mwanadamu. Mwandazimu lazima atekelezewe na wale wanaosimamia. Kazaka, kama zaka. Zaka si ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Zaka ni ibada iliyoambatana haki ya Mwenyezi Mungu na haki ya nani? Ya wanadamu, kwa sababu yale mali unayotolea zaka ni haki ya maskini, ni haki ya mafukara, ni haki ya wale watu wanane waliotajwa katika aya ya Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwandazimu, aweza kuwa mtu ni mwandazimu lakini ni tajiri, ana mali. Yaingilika vipi akilini mtu kuwa ni mwandazimu kisha kuwa tajiri? Mathalan, mtu alikuwa na mzazi wake na mzazi wake hakuzaa mwingine isipokuwa yeye, na huyo kijana aliozaliwa na yeye mwandazimu kijana, mzazi ana mali mingi, mzazi akafariki, mali yale atarithi nani? Mwandazimu atarithi. Mwambie mwandazimu arithi, atarithi. Kuna huququl insania, haki za kibinadamu pale, yeye mwanadamu, mali yote ni yake. Hana akili, hana akili, lakini haki ya kibinadamu inampa mali. Tukiacha haki ya Mwenyezi Mungu, atarithi yale mali yote yake mwandazimu. Sasa tena kuna wataje mameneja wa kusimamia yale mali, wanaomwangalia yale mali, kampuni zaendeshwa na mtu mwenyewe ni nani? Mwandazimu. Kuna watu wanasimamia mali kama yale yanaendeshwa, ima ni katika familia yake wajomba, ama ni katika watu wake watakao, ama katika Waislamu watakaoyasimamia yale mali yanaendeshwa. Sasa yale mali ikifika mwaka ni lazima afanyeje? Yatolewe zaka. Zaka za mali ya nani? Zaka za mali ya nani? Mali yake tolewe zaka, kwa sababu zile zaka zinazotolewa zimeambatana na haki ya wanadamu, ya maskini, ya mafukara. Tayeb. Kwa hiyo mwandazimu halazimiki na kufunga. Sharti ya nne ya kufunga ni alqudra, lazima mwenye kufunga awe na kuwa na uwezo wa kufunga. Ikiwa huna uwezo wa kufunga kwa sababu ya maradhi, mgonjwa, basi mtu ameruhusiwa kufanyaje? Kufunga, kula Ameruhusiwa kula kwa sababu ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kuna mgonjwa ameruhusiwa kula, kisha akipoa afanyaje? Alipe. Na kuna mgonjwa ameruhusiwa kula kisha alipe fidia, kwa sababu mgonjwa huyo anayekula na kulipa fidia, yeye hatarajiwi kufanyaje? Kupoa. Huyu mgonjwa kwa mfano mtu mzima kikongwe au mwenye ugonjwa ambao wajulikana ugonjwa huu kisha kufika stage hii, mathalan maradhi haya yaliyoko ya kansa, kisha kufika stage 4 na madaktari wote wanaojua ugonjwa huu, kisha kufika stage hii basi ndo haupoi tena, ndo wewe utaserereka nao mpaka uondoke nao. Sasa mtu amefika amethakilika, amekuwa dhaifu na ugonjwa kama huu, na saumu imeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, halazimishi kufunga, anaambiwa yeye ale, lakini kila siku afanyeje? Atoe fidia. Lakini kuna yule mgonjwa wa kawaida ameumwa na kichwa, matumbo, homa, amelazwa, ataka kutumia dawa, ambao atarajia kwamba maradhi haya mimi nitapoa, na baada ya kupoa nitakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kulipa. Basi huyo atakula, kisha akipoa afanyeje? Alipe. Kwa hiyo katika sharti za saum ni alqudra, mtu awe na uwezo wa kufanyaje? Wa kufunga. Na katika sharti za saum aliqama, kuwa mjini, usiwe msafiri. Ukiwa msafiri wewe hukulazimika kufunga, umeruhusiwa kufanyaje? Kula. Man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Annakau min alhaidh, katika sharti za saum mwanamke awe ametakasika na haidh, awe hana nini? Hana haidh. Akiwa na haidh saumu haisi. Walilmu bifardhiyatihi wa biwaqtihi, na katika sharti za saum ni lazima ujue ufaradhi wake na ujue wakati wa kufunga na wakati wa kufanyaje, wa kufungua, ni katika sharti za somo. Maanake ikiwa hujui wakati wa kufunga, utaanza pengine wakati sio, utaanza wakati wa somo wewe wala wasema mimi nafunga, kumbe wakati wa kufunga ushafanyaje? Ushaingia, itakuwa somo yako ni batil. Kwa lazima ujue wakati asiyam, ujue wakati wa kufunga, na pia vile vile ujue wakati al-iftari, wakati wa kufungua. Hizi ni katika shuruti za ibada hii ambayo tumeianza leo, ni katika sharti za somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali kama hii na atujalie tuweze kuitekeleza kwa sharti zake na namna zake. Insha Allah Taala, hili darsa letu la siku hii ya leo au la kipindi hiki tutakuja kueleza kesho kwa huu mwezi mzima wa Ramadhan, au kwa namna tunavyoendesha kipindi hiki, ni maudhui ngapi ambazo tutakuja kuzieleza kwa kipindi hiki inshallah kwa siku ya kesho. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yaliyo machache lakini yakafanyaje, yakafahamika. Tuna haja ya kueleza mambo mingi, na wakati haya tuliyoeleza ni mambo ya kisharia, tufanye machache ili tuweze kuyadhibiti na kuyahifadhi inshallah taala. Mpaka hapa, kama kuna swali kuambatana na mada, inshallah tutaweza kusaidiana na kufahamishana zaidi. Wale tafadhali.
الرقيبة. أنا.